Ana hamu sana ya kukaa na akina mama nyinyi wajane, ili angalau meno yake yaweze kuonekana na nyinyi, kwa maana akiwa anatabasamu na wajane. Kwa hiyo ameamua kufanya tukio hili dogo ili angalau kina mama nao wapate kupata faraja kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa diwani wa viti maalum wa tarafa ya Pemba Mnazi ambaye anamwakilisha mkuu wa wilaya yetu hapa ya Kigamboni,
Naibu meya.
anamwakilisha
Yeye ni naibu meya tena.
naibu meya, mpaka anasema diwani, utaniwia radhi kidogo. Mheshimiwa naibu meya ambaye anamwakilisha DC wetu wa Kigamboni, lakini amefuatana na diwani wa kata ya Mji Mwema ndugu yangu Omar Ngulangwa, pia amefuatana na dada yangu hapa
Katibu wake. Katibu wa
katibu wa naibu meya. Mimi nimezoea kuitaga jina lako lile Nyamundo, nimezoea kuita Nyamundo.
Nyamundo Ujiji.
Lakini hawa wote nao wamekuja kwa ajili ya kuunga mkono jambo hili ambalo wameliunga ndugu yetu Bwana Takito. Mheshimiwa naibu meya, Bwana Takito sio kama ana hali nzuri sana, hapana. Sema ameguswa sana kutaka kushiriki kile alichokuwa nacho mfukoni, basi angalau washiriki na wajane hawa ambao kwa upande mwingine ni mama zake, wengine ni dada zake, wengine bibi zake. Amesema nitafanyaje? Siwezi kupita kila nyumba kwa ajili ya kwenda kuzungumza na mmoja mmoja na kutoa kila nilichokuwa nacho. Niwaombe tu nikutane nao sehemu moja, lakini kwenye kukutana ni lazima niwe na viongozi wakubwa ndani ya kata hii ya Kibada ili waone nini kinafanyika. Lakini Tokito pia ni msanii wetu mkubwa tu hapa Kibada, hayuko mbali sana na viongozi wa serikali. Kwenye matukio mengi sana ya kichama na serikali huwa anashiriki, lakini matukio ya kijamii pia huwa anashiriki, tena kwa nafasi kubwa sana, huwa anajitoa sana, miongoni mwa vijana ambao wanajitoa kwa ajili ya jamii na serikali kwa ujumla. Lakini Tokito hakuishia hapo. Last week, kwa maana wiki iliyoisha, alifanya tukio nalo la kukaa na vijana wale yatima. Hapa jirani tuna kituo cha Busara, hichi kinalea watoto yatima na watoto wenye mazingira magumu. Nao waliwafikia, akafuturu pamoja na wale watoto, pia akiwa ameshiriki na sisi viongozi wa mtaa, viongozi wa dini, pamoja na baadhi ya wamama wajane walikuwepo, baadhi yao, sio wote. Isije tena mkasema bwana, mbona sisi wengine hatukuitwa? Wachache wanaoishi maeneo hayo aliwaita, nao tukashiriki pamoja, tukafuturu kwa pamoja. Leo hii ndo akaona hapana, ngoja niwaite wamama wajane ili angalau nilichokuwa nacho basi nikiseme na wao niwapatie. Kwa hiyo nikupongeze sana ndugu yangu Tokito. Nikupongeze sana Bwana Tokito kwa tukio hili uliolifanya. Na nikuombee kwa Mwenyezi Mungu uendelee kufanya zaidi ya hapa. Sio tukio dogo. Sio tukio dogo. Kwanza kumfikiria binadamu mwenzako tu. Mimi nimekaa nimepata mchele kilo 1 nakula na wanangu, nakula na wadogo zangu na mama yangu. Je, wale wajane ambao baba alishatangulia muda mrefu, mpaka ajipapatue mwenyewe apate kikombe cha uji ndio anywe, anawafikiria nani wale? Akasema hapana, Mwenyezi Mungu alichoniruzuku ndio hiki hiki, na mimi ngoja niwafikirie niwapatie. Kwa Mwenyezi Mungu azidi kuzidishia kheri na baraka nyingi, upate zaidi ya hapo ulipopata, na Mwenyezi Mungu akuongezee zaidi ya hapo ulipopata.
Ili jamii nayo ifaidike kupitia kwako wewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, Bwana Takito yeye sio mtaalamu sana wa protocol. Kwa ameomba tu viongozi nyinyi angalau muweze kusema na hawa wajane mawili matatu ili waone kwamba nao wana viongozi kwenye wilaya hii ya Kigamboni. Kwa hiyo nafikiri kabla sijakupa mgeni rasmi, hawa viongozi waliotangulia nao, dada yangu hapa Nyamwande ambaye ni katibu wa naibu meya azungumze maneno mawili matatu kwa kina mama hawa wajane, lakini pia baada ya hapo atazungumza kakaangu hapo Omari Ngulangwa ambaye ni diwani wa kata ya Mji Mwema. Baada ya kumaliza yeye, basi tutarudi tena kwako mgeni rasmi, utasema mawili matatu, afu mwisho wa siku tutatoa kile ambacho amejaliwa kukitoa Bwana Takito. Bila kuchelewesha muda, nirudi moja kwa moja kwa dada yangu Nyamwanda hapa ambaye ni katibu wa naibu meya, nimkabidhi maiki hii aseme angalau neno moja kwa dakika mbili, amrudishie kakaangu pale Ngulangwa. Karibu sana dada yangu Nyamwanda.
Kata ya Mji Mwema, diwani bingwa sana, diwani kijana anaojali wa mama. Naomba nimkaribishe, mimi siwezi kuongea mengi. Asanteni sana.
Wajane hapo kwenye no stress ndo ninapopendaga hapo. Salamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Ndugu mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi wote, mama zangu, shikamoni. Ndugu mgeni rasmi, mimi sina mengi zaidi ya kutaka kukukaribisha, lakini nichukue fursa hii kumpongeza ndugu yetu Bwana Takito kwa moyo wa kujitoa na kwa kutizama kundi hili maalum kwa ajili ya kuweza na yeye kuonyesha tabasamu kama ambavyo amekusudia. Binafsi alinipigia simu wiki kama moja mbili zilizopita kwa ajili ya jambo hili. Kwanza nikampongeza, lakini nikamwambia mimi pale manispaa ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii. Mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii anadili na makundi yote maalum, kuanzia wajane, watu wenye ulemavu, watoto, wazee, makundi yote katika jamii, chini ya wizara ya mama yangu Gwajima ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Kwa hivyo jambo lolote ambalo linahusiana na makundi maalum, mimi ndo mwenyekiti wake pale kwenye halmashauri. Kwa hiyo nikamwambia hilo kwangu kushiriki ni wajibu, sio ombi. Na ndio maana hata leo kidogo ratiba ilikuwa imenitoka, aliponipigia simu nikairisha mengine kwa ajili ya kuja kuungana naye ili mradi tuweze kuleta tabasamu kwa mama zetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kumpongeza na kuwaomba wadau wengine waige huu mfano ambao kijana mwenzetu amefanyaje, ameuiga. Ni mfano bora. Ukitoa sadaka ama ukikusudia kutoa, basi Mwenyezi Mungu anaongeza pale palipopungua. Kwa hiyo kwa tukio la leo hili, inawezekana baada ya wiki mbili tatu nne kuna jambo kubwa ukaliona limekuja kama faida ya ritani, ukashangaa mimi huu mchongo nimeupata wapi? Kumbe kwa sababu umetoa sadaka katika kundi kubwa na muhimu katika jamii yetu. Mwenyezi Mungu anapenda sana, hata katika maandiko yanasema wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Kwa kadri unavyokuwa unatoa, basi Mwenyezi Mungu naye anakuwa anakuongezea riski kubwa na anakupa wigo mpana kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo umeonyesha tu sio kwamba ni mwanasanaa, bali pia ni mtu ambaye unajali na kurudisha kwenye kile ambacho Mungu anakujalia. Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia zaidi. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii mgeni rasmi nikuinue sasa, walau useme neno ili tuende katika zoezi la ugawaji. Karibu sana.
Wajane, kwa jina naitwa Elizabeth Edith Kimambo, ni naibu meya wa manispaa ya Kigamboni. Leo niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa DC. Kwanza kabisa naomba kuwashukuru kuna mama kwa kuitika wito, lakini pia kumpongeza kakaangu mdogo wangu kwa hiki alichokifanya. Ni watu wengi wana uwezo mkubwa na wamejaliwa, lakini hawana moyo huo. Kwa hiyo mimi nasema nikupongeze sana mdogo wangu, Mwenyezi Mungu akupe pale ulipotoa na uendelee kuwa na moyo huo. Lakini pia niwaombe kuna mama, kaka huyu hana kikubwa, lakini amejinyima, ametoa alichokitoa. Naomba muombee dua, Mwenyezi Mungu ajalie ishara Ramadhani ijayo aweze kutoa kikubwa zaidi. Lakini pia niendelee kuomba muendelee kuombea amani nchi yetu na muendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu maisha marefu na aepushe na mabalaa.
Na ili tuweze kupiga hatua katika nchi yetu, ili vijana waweze kufanya kazi na waweze kutoa misaada kama hivi, lazima nchi iwe na amani. Kwa hiyo mimi naomba sana mama wenzangu tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi chetu, na pia tuombee nchi yetu amani. Niko tayari kwa zoezi la kugawa futari.
Mmetukimbilia na tumejumuika na wajane wenu, wajane wenzetu kama mlivyowaona, na bwana mheshimiwa wetu hapa Bwana Hassan ametufadhili, tunamshukuru sana. Mungu amuongezee apate leo na kesho na kesho kutwa ili tupate kufaidika. Asante.
Asanteni sana jamani. Sasa lipate zoezi ambalo utaliendesha we mwenyewe katika mfumo huo, lakini pia nachukua fursa hii kuzidi kuwashukuru wakina mama ambao ni wazazi wetu. Umul Dunia tunawaita kwamba ndo mama ambao wamesababisha ulimwengu ukajaa. Respect, hatuwezi kuwaweka nyuma na tutakuwa mbele katika kusapoti wanawake. Sometime wanakuwa wana madhila mengi, wanapewa watoto wajukuu wakae nao majumbani, lakini hawatumii chochote na watoto wao. Sometime inakuwa inaleta taswira ya unyonge ndani ya moyo. Kwa hiyo sasa mimi nikafikiria nikasema we can do something, na ndio hivi tumefanya kwa wachache. Kitu ambacho ningependa pia nikizungumzie in general, nilipata malalamiko ya sehemu wanalalamika kwamba kwa nini mnakuwa mnatangaza mambo mtandaoni. Tunahamasisha kwa watu wote, kwa sababu kama hii Kigamboni yetu ina matajiri wengi sana ambao wao wana muda na familia zao tu. Wakumbuke watu au watu maalum ambao wanashindwa kupata namna yoyote ya kuweza kukidhi mambo yao. Big round of juice, na namshukuru Mwenyezi Mungu again and again and again. Asanteni kwa kuja wakina mama, Mwenyezi Mungu awabariki na watawazidishia, na tupo sisi kwenu kwa ajili yenu. Allah karimu awazidishie pia umri mrefu, atupe zawadi ya umri mrefu tuweze kutimiza ndoto zetu. Amina. Asanteni. Mpaka hapo sitokuwa na la zaidi ya kuwashukuru wote waliokuja. Vitam sana ametoa mchango, na wengine Bwakila Masubaru ametoa na ndio eneo lake tumefanyia. Big round of you. Asante sana.
Kwenye mitandao unapatikanaje?
Kwenye mitandao mimi ni Takito Africa, ni mwanamuziki. Ukiingia Takito Africa 7 mtandao yote ya kijamii na kiujumla hizi media zinajieleza zote hapa. Asante pia kwa kuja.